Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Maoni ya wadau kwa sasa hivi imepata lawama nyingi sana. Wale watu, kuna marafiki zangu, kuna watu ambao waga wananikubali kihivo tunafananishwa na Mondi. Watu wengi sana wamenilaumu huko Kigoma, kuna watu wamenipigia simu hapa Dar na nje ya nchi, hata Marekani kuna ndugu zangu baadhi wamenipigia simu, ah, mwanangu umefanya kitu gani tena wewe? Wewe uko timu Mondi huko. Sababu uko kwa Mondi, kila watu wakikuona pacha Mondi, pacha Mondi. Sasa umeendaje tena huko kwa Konde Gang inakuaje? Kaambia mwanangu, unajua tena hii ni biashara. Pili, mimi sikutegemea kama itatokea hivyo, lakini ndio imeshatokea. Hapana bana, mmekosea sijui nini na nini. Nikasema basi bana, hamna chingine cha kufanya, maana ukishamwaga maji kwenye udongo huwezi ndio hivyo ishatokea, basi ikawa hivyo.
Na hebu niambie kwanza ile situation mnafanya ile video mwanzoni kabisa, mlikuwa mko kwenye swimming pool na ulikuwa uko na mrembo mwingine pia. Yule mrembo alikuja na kina HARMONIZE ama uliwakuta tu pale pale?
Yule mrembo wakati nimefika pale HARMONIZE alikuja, baadaye ndo mrembo yule akaja.
Na kwa upande wa marafiki zako, kuna marafiki ambao umewapoteza labda kwa sababu tu ya kushiriki kwenye ile video, wanakuambia kabisa bwana, mimi kuanzia leo hatujuani kabisa?
Ndiyo maana kuna watu wengi mwanangu wanamkubali sana Mondi. Kuna baadhi ya watu wananiambia kabisa ndio, yani mwanangu, umezingua bana, sijui nini na nini huko wakati Mondi bana, mimi kuanzia sasa hivi kwanza mpaka jamaa fulani hivi rafiki yangu kabisa best kaambia kwanza na kuunfollow, pili hata simu yangu sitaki mazoea sijui nini na nini, wewe ulikuwa kabisa hapo umeenda vizuri. Hata Mondi pacha wako akisikia hivyo atajisikiaje? Hata kuonaje? Umemsaliti. Nikasema hapana bana, sio kumsaliti. Yaani kuna vitu ambavyo vinaweza kufanyika hata wewe huvijui vimefanyikaje. Hata ingekuwa wewe ingefanyaje? Unaenda sehemu ambayo hujui unaenda kufanya kitu gani. Nilijua kwa naenda kufanya shoot video, lakini sikujua eti naenda kufanya na nani. Sikatokea yupo jamaa kumbe ni HARMONIZE, na akanithibitishia bana, sifanyi kwa ubaya. Nami nilikuwa na shida na hela, hiyo ni biashara. Nikafanya hivyo.
Yeah, wana HAS_BILLION niko pamoja na Pacha wa Mondi. Of course ni moja kati ya majina ambayo tumeyasikia sana na ndio jina pia ambalo amekuwa akilitumia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tumeweza kumtafuta ili tufanye naye exclusive interview atuambie baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kwenye wimbo ambao umetoka hivi juzi, lakini pia hali ilikuwa vipi mpaka yeye anapata fursa ya kwenda kuigiza ama kuweza kuplay part kwenye ule wimbo kama sehemu ya watu ambao wako kwenye wimbo wa Ushamba. Kama tupige naye story kwanza, Big Boss bro, mambo ni aje?
Asante.
Kitambo sana, nakumbuka time ya mwisho nimepiga na wewe interview, pia umetupa nafasi ya kuweza kupiga story na wewe. By the way, asante sana.
Namshukuru Mungu, hivyo haina shida.
Naona hatua unaanza kuzipiga sasa kila inapo
Ndio maana nimekwambia ni yote mapenzi ya Mungu. Namshukuru Mungu.
noma sana. Sasa ningetamani kwanza wana waweze kutambua kwanza, tumekuona sasa hivi uko kwenye movement mpaka umeingia kwenye video. Sasa hivi unahitaji uwe kama video king au?
Hicho kipo, mtu yoyote akinihitaji mimi naenda, lakini siwezi kwenda kichwa kichwa, lazima tunakubaliana.
Yeah.
Maana siwezi kwenda kichwa kichwa sababu nina kiongozi ambaye ananiongoza kama meneja wangu yupo, akielewana na meneja wangu tukubaliana, mimi naweza kwenda.
Bwana, maswali mengi sana watu wanajiuliza kuhusiana na video ambayo umeitoa ama imetoka hivi juzi. Sasa hivi imeingia trending, umeshika nafasi ya kwanza, I mean nafasi ya pili, amjengea nafasi ya kwanza, lakini ndo inazidi kwenda vile. Hebu niambie kwanza, ilikuwa kwa vipi mpaka ukatafutwa na HARMONIZE? Kwa sababu tumeshakuzoea Pacha Mondi, Pacha Mondi, Pacha Mondi, na karibia kila mwana HAS_BILLION ambaye anakutazama sasa hivi anakufahamu kama Pacha Mondi.
Kweli kuna jamaa alinipigia WhatsApp, alinitafuta WhatsApp akaniomba namba yangu nikampa, afu sikujua kama ni nani, ila akajitambulisha kwamba yeye ni meneja. Meneja ndio waga na manage tu watu wasanii waimba muziki, kwa ana nyimbo yake ambayo aishaitengeneza anataka iachie Kuna sehemu baadhi natakiwa mimi niende kwenye hiyo video nikaonekane. Alafu mimi sikujua kama ni nani. Hivyo.
Bwana, wakati huyo mtu anakutafuta alikwambia kwamba ameelekezwa na nani mpaka kuja kufika kwako? Maana ama alikuwa na namba yako labda before?
Namba yangu kusema ukweli yeye ndo alinipa namba yake. Alivyonipa namba yake nikampigia, alivyopigia ndo akapata namba yangu hivyo.
Mlikutana mwanzoni kumbe.
Mwanzoni yani tulikuwa tunawasiliana tu kwenye simu, sio kama tulionana, hapana.
Okay, sawa. Sasa mpaka mnapiga story anakuambia tukutane sehemu. Ilikuwa ni sehemu gani ambapo mlienda kukutana?
Hiyo sehemu aliniambia yani sehemu ambayo tukutane ni hapa, tuende kabisa tukafanye kitu. Sasa mimi sikujua ni kitu gani. Tukaenda, tulivyoenda tukafika hiyo sehemu, akaniambia hapa ndo kwenye kwa kushuti. Tumefika hapo, nikakaa sebleni hivyo, kaa kama dakika 5 hivi, nikaona HARMONIZE anakuja na gari lake, alikuwa na HARMONIZE na Ibra wote. Alivyoshuka akanifuata pale, tukasalimiana, mshikaji, mambo vipi, freshi kama kawa kama dawa, sasa inakuaje, shwari shwari. Sasa mwanangu, hivyo mimi ndo nimekuita hapa, kuna huyu jamaa kakuita, ni mimi ndo nilikuwa na shida na wewe, kwa hiyo hapa tunataka tufanye kitu hivyo. Na aliniambia kabisa sio kwa ubaya atakufanya labda eti sijui kusonge au kuharibu kufanyaje, hapana. Nataka tufanye tu kitu ambacho kwenye muziki wangu na wewe utaonekana. Sasa mimi nikajiuliza ndani ya nafsi yangu inakuwaje huyu jamaa mbona hajaniambia kama ni HARMONIZE, sasa inakuwaje? Kidogo niahirishe, ila nilikuwa na jamaa wangu ambaye tulienda naye, maana meneja alikuwa na kazi sana. Kwenda jamaa akasema hapana, usikate tamaa, wewe fanya naye tu. Ndio nikaamua sinshafika nitafanyaje? Ndio nikafanya naye na sikutegemea kama ataimba vibaya, hapana. Hivyo.
Yeah, okay, sawa. Na sehemu ambayo mlienda kwa ajili ya kufanya hiyo video haikuwa Konde Gang, kwa sababu tunafahamu Konde Gang pia wana swimming pool na watu wengi sana ambao wamekutazama kwenye ile video. By the way, ulitokea vizuri, japo yale maneno kidogo ndio yameweza kuwavuruga mashabiki wa Diamond Platnumz. Mlipokuwa mmeenda ilikuwa ni Konde Gang ama ilikuwa ni kwenye kihoteli ama ilikuwa ni maeneo gani?
Ilikuwa ni kwenye kihoteli, so Konde Genge hivyo.
Na pale umeniambia kwamba alipokuja HARMONIZE kwanza wewe mwenyewe ulishtuka, yani haukuwa unategemea kwamba atakuwa ni HARMONIZE.
Sikujua kama ni HARMONIZE, na HARMONIZE mwenyewe mimi namuonaga sana kwenye mashow nini. Sijawahi kukutana naye live hivi, lakini siku ile nilikutana naye live tukasalimiana na Ibra wote hivyo.
Okay. Na umesema kwamba alipokuja alikuwa anajitetea pia HARMONIZE, anasema kwamba anahitaji tu uwe kwenye kipande cha wimbo wangu, kuna project nimeifanya, sio kwa ajili ya kukuharibia kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kumbe kulikuwa kuna fikra fulani hivi ambayo ilikuwa inaonekana inaweza kaja ikaleta tatizo kwa jinsi alivyokuwa anaongea.
Ndiyo sababu angeniambia hivyo, na mimi wakati nienda pale sote nilijua ni HARMONIZE. Mimi ningeamua hata labda kuahirisha niende zangu nipate nao au niamue tu kufanya chochote, lakini nikaona jamaa kaniambia hivi kwa ustaarabu tu, kasema basi haina shida tufanye, ndio tukafanya hivyo.
No. Na hebu niambie kwanza ile situation mnafanya ile video mwanzoni kabisa, mlikuwa mko kwenye swimming pool na ulikuwa uko na mrembo mwingine pia. Yule mrembo alikuja na kina HARMONIZE ama uliwakuta tu pale pale?
Yule mrembo wakati nimefika pale HARMONIZE alikuja, baadaye ndo mrembo yule akaja.
Kwa hiyo maana yake hakuwa kwenye kundi lao mwanzoni.
Alikuwa hivyo ndio.
Hakuwa kwenye kundi lao. Hebu niambie, ungepata nafasi labda akakwambia huyo mshikaji, bwana, nahitaji twende kwenye video ya HARMONIZE USHAMBA, ungekubali kwenda?
Singekubali.
Unahisi labda ni kwa nini usingeweza kukubali kwenda kufanya?
Sababu mwanangu, unajua katika watu ambao wananifananisha na Mondi wananiangalia, kuna baadhi ya watu wengi ambao team Diamond, team HARMONIZE, team Kiba, wengine waga nasoma makomenti zao. Kwa nikiangalia kuna baadhi ya watu wananikubali, umefananishwa na Mondi bana sijui nini. Sasa nikawa nafikiria nikifanya kitu labda tofauti na Mondi itakuwa kitaribu, lakini hiyo ni biashara, ni biashara. Maana sio eti nilienda huko kwa kwenda kufurahisha, pana, nilienda kwa makubaliano. Kuna hela baadhi tulielewana kiasi cha pesa, tukafanya hivyo, nikapewa hela.
Maana bure siwezi kukubali, hata wewe huwezi kufanya kitu bure hivyo.
Yeah. Yeah, somo la HAS_BILLION unaweza ukasikia kile ambacho anakiongea. Alienda kufanya kama kazi, hakulenga jambo baya, na kikubwa zaidi ambacho nasisitiza kwa upande wake ni kwamba alikuwa amepelekwa bila yeye mwenyewe kufahamu. So ni moja kati ya vitu ambavyo nimevigundua na yeye pia anavielekeza kwa baadhi ya watu. Lakini mbali na kwamba ulikuwa ufahamu ama unafahamu, unajua watu wanaangalia kwamba umefanya, unajua vipi maoni ya wadau wanasemaje?
Maoni ya wadau kwa sasa hivi imepata lawama nyingi sana. Wale watu, kuna marafiki zangu, kuna watu ambao waga wananikubali kihivo, tunafananishwa na Mondi. Watu wengi sana wamenilaumu huko Kigoma, kuna watu wamenipigia simu hapa Dar na nje ya nchi, hata Marekani kuna ndugu zangu baadhi wamenipigia simu, ah, mwanangu umefanya kitu gani tena wewe? Wewe uko timu Mondi huko. Sababu uko kwa Mondi, kila watu wakikuona pacha Mondi, pacha Mondi. Sasa umeendaje tena huko kwa Konde Gang inakuaje? Kaambia mwanangu, unajua tena hii ni biashara. Pili, mimi sikutegemea kama itatokea hivyo, lakini ndio imeshatokea. Hapana bana, mmekosea sijui nini na nini. Nikasema basi bana, hamna chingine cha kufanya, maana ukishamwaga maji kwenye udongo huwezi ndio hivyo ishatokea, basi ikawa hivyo.
Na kwa upande wa marafiki zako, kuna marafiki ambao umewapoteza labda kwa sababu tu ya kushiriki kwenye ile video, wanakuambia kabisa bwana, mimi kuanzia leo hatujuani kabisa.
Ndiyo maana kuna watu wengi mwanangu wanamkubali sana Mondi. Kuna baadhi ya watu wananiambia kabisa, ndio yani mwanangu, umezingua bana, sijui nini na nini huko wakati Mondi bana, mimi kuanzia sasa hivi kwanza mpaka jamaa fulani hivi rafiki yangu kabisa best kaambia kwanza na kuunfollow, pili hata simu yangu sitaki mazoea sijui nini na nini, wewe ulikuwa kabisa hapo umeenda vizuri. Hata Mondi pacha wako akisikia hivyo atajisikiaje? Hata kuonaje umemsaliti? Nikasema hapana bana, sio kumsaliti. Yaani kuna vitu ambavyo vinaweza kufanyika hata wewe huvijui vimefanyikaje. Hata ingekuwa wewe ingefanyaje? Unaenda sehemu ambayo hujui unaenda kufanya kitu gani. Nilijua kwa naenda kufanya shoot video, lakini sikujua eti naenda kufanya na nani. Sikatokea yupo jamaa kumbe ni HARMONIZE, na akanithibitishia bana, sifanyi kwa ubaya. Nami nilikuwa na shida na hela, hiyo ni biashara. Nikafanya hivyo.
Na kwa tokea umefanya ile video, video imekuwa inafanya vizuri, imetrend, imekuwa ni video ambayo karibia kila mwana HAS_BILLION ambaye ameitazama nadhani ameikubali, lakini labda Team Mondi ndo anaweza kawa amemind sana kwa sababu labda amekutumia wewe, lakini pia kuna sehemu ambayo ameimbaimba baadhi ya mistari. Wakati mnamshuti alipiga ile ngoma ikawa inasikika.
Hajapiga ngoma yoyote, na ingekuwa eti ningesikia ngoma labda ningehisi kuna kitu hapa. Mimi sijasikia ngoma yoyote. Alichukua wale watu wake wakaja pale, wakanichukua chukua tu video, nilikuwa na ule mdada kwenye swimming pool tunaoga hivyo. Walivyomaliza basi sikujua kinachoendelea hivyo.
Kwa hiyo manake hata neno ile ushamba ulikuwa ufahamu kabisa kama lipo.
Nilikuwa sijui chochote, na kwamba hata siku ambayo tuenda kushuti hiyo video, nyimbo ya ushamba hata ilikuwa haijatoka nini hivyo.
Mimi kipindi kile kutoa siku hizi mbili kwa sababu kuna
Sio siku hizi mbili, hapana. Kuna wiki kama tatu zimepita nyuma hivyo.
watu wengine wanahisi labda HARMONIZE kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanasema anatembelea kiki za Diamond Platnumz, labda kwa sababu Zara alikuwa amekuja, halafu yeye mwenyewe alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatafuta sehemu ya kufanya kitu ili kivume zaidi. Watu kwa wanahisi labda amekuchukua siku mbili tatu kwa ajili ya kubamiza na kufanya huo wimbo uweze kuwa ule wimbo ambao tumeusikia sisi, kumbe haiko hivyo kabisa.
Haiko hivyo, siku zilizopita nyuma, siku nyingi tu, kama siku 10 au 15 hivi zimepita nyuma, ndo alinichukua tukafanya hivyo.
Okay, sawa. Tumeona ulichora tattoo, ulionekana una tattoo kama Mondi. Unajua Mondi pia ni miongoni mwa watu ambao wana tattoo sana kwenye mikono, lakini sasa hivi nikiangalia ni kama vile zinataka kupungua ama zinataka kama kufutika fulani. Hii nayo ilikaa vipi?
Mimi tattoo ambazo waga naziweka sio tattoo ambazo za muda mrefu au za miaka au miezi, hapana. Mi waga naweka tu ya kawaida hii ambayo inafutika. Ukiweka leo wiki moja mbili ya tatu inafutika. Nikitaka napaka nyingine yote ninayotaka mimi hivyo.
Na kuna watu walikuwa wanasema labda wakati mnashoot ile video ndo alikulazimisha kwamba bwana, tunahitaji uchore tattoo kama hivi, tunahitaji uvae vipuri kama hivi, tunahitaji uvae miwani kama hivi, kama Mondi yani. Sinajua kwa namna ambavyo inaonekana, kwanza Mungu amekujalia una muonekano ambao kabisa hata kuangalia haraka haraka anaweza kahisi ni Mondi. Nadhani ulishawahi kuniambia pia watu wanashtuka sana.
Hicho kitu mwanangu nimekwambia sio leo, toka zamani hicho kitu waga watu wananifananisha na Mondi sana tu. Lakini ndo kama hivyo, nimekubali. Ndio maana nikwambiaga mara ya kwanza mimi nilikuwa nataka, yani sikuwa nataka watu wakinifananisha na Mondi, ila hivyo kwa vimezidi kunifananisha na Mondi ndio nikawa nakubali tu hivyo. Ila kwa sasa hivi sikufichi, na kuwa hata kutembea sina amani tena kutembea. Nikitembea hapa na pale lazima watu wanakuzungumzia. Ndio yule jamaa Pacha Mondi alikuwa anaishaua kwenye mtandao sio nini na nini. Leo tumemuona yu hapa afu anatembea kwa mguu, sio ana hela, sio nini na nini. Yaani mambo mengi kibao. Utasikia mambo, yaani ukipanda hata daladala uende sehemu lazima unaona watu wote wanakuangalia. Sio huyu Pacha Mondi huyu bwana, ndio yeye. Mara wanakufuata bana, ndio wewe Pacha Mondi? Hapana. Wanamfananisha tu, wanamfananisha. Hapana bana, ndio wewe. Mtu anachukua kabisa simu, anaingia YouTube hapo hapo anakuonyesha bana, ndio wewe huyu. Naambia hapana, watu wanafanana. Mpaka najisikia ile aibu kwa sababu nikufananishwa na mtu ambaye ni msanii mkubwa. Kwa ndo hivyo, yani kama Mondi ananisikia ninavyoongea, siongei kwa ubaya, hapana, mimi sina ubaya naye. Wala sijaenda huko kwa ubaya, maana ni shida tu ya hela, mtu unafanya kwani ni biashara tu unafanya hivyo, ndo maana nilienda kule hivyo.
Bwana DIAMONDPLATNUMZ nadhani pia ni sehemu ya wanaharakati na Mwekuge Tune In pia kupitia HB TV. Unamsikia pacha wako anachokizungumza. Unajua watu wengi pia wamejitokeza na kuanza kusema kwamba Pacha Mondi amekuharibia, Pacha Mondi ameamua kuvuruga ili uonekane kama vile wewe ni tatizo. Anajaribu kutuelekeza namna halisi ambayo imejitokeza. Kweli kabisa, kwa mimi nilichosikia ananiambia kwamba na nafsi inanirudia kabisa kwamba hakuwa na tatizo na hakupanga chochote kile. Na najua pia hii video lazima DIAMONDPLATNUMZ aione. Hebu ongea naye, najua lazima itatazama na lazima itamfikia pia.
DIAMONDPLATNUMZ sijaanza kufananishwa naye leo wala jana, siku zilizopita zamani. Kitu nitamwambia, yeye ni blaza wangu, asinichukie wala asinisikie vibaya wala asizungumzie chochote kibaya kuhusu mimi, maana mimi naenda kufanya kule, sijategemea kama kilichotokea kitatokea, lakini ndo kimetokea. Labda walifanya mfumo hivyo, wanitumie kiivo ili itokee hivyo, lakini mimi sijategemea iwe hivyo. Blaza wangu Mondi nampenda na namkubali sana kwa kazi anazozifanya, na watu wenyewe wanamkubali sana. Yaani mimi sina shida naye kwa chochote kilichotokea, ndo kimeshatokea. Kwa hiyo yeye ni blaza kama blaza, ajue atafanyaje kufikiria, sababu mimi sijafanya hivyo kwa ubaya, pana. Nilienda kama kibiashara tu. Unajua mwanangu hapa duniani hata hapa Tanzania lazima kuna changamoto ya kufanya hivi na vile ili upate riziki. Kwa hiyo nienda hivyo kwa ajili ya kupata riziki, ndivyo.
Lakini vipi ujumbe wako kwa Harmonize, kwa sababu mpaka sasa hivi inaonekana kwa namna ambavyo ameweza kufanya, na ukiangalia baadhi ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kutazama mara nyingi ndo ambao wameweza kuanza kukuona kama vile amekuharibia brandi. Kwa upande wako wewe, upande wa Harmonize unauchukuliaje?
Upande wa Harmonize, yani Harmonize sina mambo naye, wala sina ubaya naye, na ndio maana hata nilienda kule, maana mambo ya bifu zao kama Harmonize na Mondi, bifu zao hizo ni za kwao. Mimi sina bifu na mtu, sina mambo na mtu, sina ubaya na mtu. Kwa mimi nilienda kama pale kibiashara tu, sababu ni mwanadamu, mwanadamu yote ana shida na hela. Nilienda tu kwa ajili ya kufanya biashara, sina ubaya wowote ule, labda Mondi atanifikiria vibaya au watu wote ambao wananiangalia bana mmezingua. Naomba tu, yani hiyo imetokea, ishatokea, basi tugange yajayo. Eva.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.